Andika kichwa cha somo kinachosema fuata maelekezo ya kinabii. Fuata maelekezo ya kinabii ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Lakini ukija na maelekezo yako, kuna vitu haviwezi kubadilika kwenye maisha yako. Lazima uyapokee maelekezo kutoka kwa nabii. Unapopokea maelekezo kutoka kwa nabii, maana yake umepokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Sema tena amina. Hebu sema napokea maelekezo. Sema kwa nguvu nisikie. Sema napokea maelekezo kutoka kwa nabii.
Kutoka kwa nabii.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo nabii ndio mwenye maelekezo yako. Uchumi una shida, nabii ana maelekezo yako. Ndoa ina shida, nabii amebeba maelekezo yako. Sema tena amen. Yaani uchumi wako una changamoto, ndoa yako ina changamoto, biashara yako ina changamoto, mahusiano yako yana changamoto. Aliyebeba maelekezo yako ili maisha yako yaweze kubadilika ni nabii. Sema amina. Sema amen.
Amen.
Hebu sema nabii ana maelekezo yangu.
Nabii ana maelekezo yangu.
Kwa hiyo kinachohitajika ufuate maelekezo. Ukiambiwa hapa ni kunahitajika tufunge na kuomba, uwe tayari. Ukiambiwa hapa inahitajika utoe sadaka, uwe tayari. Ukiambiwa hapa inahitajika vile vile ukeshe kanisani, uwe tayari. Yaani wewe kazi yako tu ni kufuata yale maelekezo ambayo Mungu amempatia nabii na nabii akakupatia wewe. Hicho tu ndicho kinasababisha maisha yako yabadilike. Lakini unaposhindwa kuyafuata maelekezo ya kinabii, maisha yako ya kiroho hayawezi kubadilika. Uchumi wako hauwezi kubadilika. Biashara iliyoyumba haiwezi kubadilika. Huduma yako haiwezi kuinuka tena. Kinachohitajika unapokutana na nabii, wewe kufuata maelekezo. Sema tena amen. Nabii anaweza akafanya mambo matatu yakatokea kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, ana uwezo wa kukuombea. Nabii ana uwezo wa kukuombea.
Amen.
Nabii ana uwezo wa kukutamkia na vitu vikatokea.
Amen.
Nabii ana uwezo wa kukuelekeza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimesema nabii ana uwezo wa kufanya mambo matatu kwenye maisha yako. Ana uwezo wa kukuombea, ana uwezo wa kukutamkia, ana uwezo wa kukuelekeza. Kinachohitajika ni nini? Fuata maelekezo. Sema amina. Watu hawafanikiwi kwa sababu hawako tayari kufuata maelekezo. Yaani kuto kufuata maelekezo ndio kumesababisha unaendelea kuchelewa. Inawezekana ulishapewa unabii, lakini kwa sababu umeshindwa kufuata maelekezo, unabii wako umechelewa ama unabii wako haujatokea kabisa. Sema tena amen. Mwenye shida sio nabii. Nabii akishatoa unabii, kazi yake imeisha. Yaani wewe ndio unatakiwa ufuate maelekezo. Ni sawa na kuku ametaga mayai, ule ndio unabii wake. Lakini baada ya kutaga yale mayai ni lazima atayatamia. Kuyatamia siku 21. Baada ya zile siku 21 anaanza kuona matokeo. Sema tena amen. Kwa hiyo wewe unapopewa unabii ni lazima upate muda wa kuuatamia. Maana yake kuuombea, ili ule unabii uweze kutokea, ili ule unabii uweze kubadilisha maisha yako, ili ule unabii uweze kubadilisha kesho yako. Lakini kama utapewa unabii ukashindwa kufuata maelekezo ya kinabii, maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kiuchumi, biashara zako, ndoa yako, kazi yako itaendelea kuwa na vita. Sema tena amen. Kupewa unabii ni kitu kingine na kufuata maelekezo ya kinabii ni ishu nyingine. Kwa hiyo watu wengi wamepewa unabii lakini hawafuati maelekezo. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Naamani alipofika kwa Elisha alikuwa na shida ya ukoma. Kwa hiyo Biblia inasema akafika kwa Elisha pale akiwa na wanajeshi wake, akiwa na magari yake, alienda kifahari kwa Elisha. Lakini alipofika kwa Elisha, Elisha hakuwa na sababu Ni bora kuliko mito ya Israeli. Inamaanisha Naamani alienda kwa nabii akiwa na maelekezo yake, na nabii alipewa na Mungu maelekezo ya Naamani. Kwa hiyo unapopewa maelekezo ya kinabii ni lazima uyafuate ili maisha yako yaweze kubadilika. Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Sema ameni tena.
Amen.
Naamani alishindwa kuponywa ukoma kwa wakati ambao Mungu alikusudia, kwa sababu alikuwa na maelekezo. Yeye tayari ana majibu yake. Sasa kama una majibu yako, unaenda kwa nabii kufuata nini? Kama una maelekezo yako, unaenda kwa nabii kufuata nini? Kwa sababu kama nabii atasema hapa inahitajika sadaka na wewe haupo tayari kutoa ile sadaka, maana yake kwa nabii umefuata nini? Sababu nabii amebeba maelekezo yako, lakini wewe unapokwenda kwa nabii hautakiwi uwe na maelekezo yoyote. Wewe unaenda kwa Mungu, unasikiliza kile utakachoambiwa na unatii na unafuata maelekezo ili kiweze kubadilisha maisha yako. Sema tena amen.
Amen.
Watu wengi kuna mambo hayajabadilika kwenye maisha yao kwa sababu wameshindwa kufuata maelekezo.
Amina.
Yaani unapokwenda kwa mtumishi wa Mungu yoyote, ni lazima ufuate maelekezo yamempatia kwa ajili ya maisha yako. Lakini unapokwenda kwa mtumishi wa Mungu yeyote, alafu wewe ukawa na maelekezo yako, inamaanisha kiroho hautakaa sawasawa, uchumi wako hautakaa sawasawa, biashara zako hazitakaa sawasawa, kwa sababu mtumishi anaweza akasema tunahitajika kufunga na wewe hauko tayari kufunga. Sasa uoni hiyo ni tatizo. Mtumishi anaweza akasema hapa inahitajika sadaka, alafu wewe hauko tayari kutoa sadaka. Kwa nini hauko tayari kutoa sadaka? Kwa sababu tayari una maelekezo unayoyajua wewe. Kwa hiyo kama unakuja kwa mtumishi wa Mungu ama kwa nabii, una maelekezo yako, ujue maisha yako ya kiroho hayawezi kubadilika, ujue hauwezi kupiga hatua, kwa sababu lazima ufuate yale maelekezo ya kinabii ambayo utapewa ili yaweze kubadilisha maisha. Sema tena amina. Sema amina kanisa. Sema tena amen. Kwa hiyo ukibeba maelekezo yako binafsi, kuna vitu haviwezi kutokea. Naomba nisomee Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 20 na mstari wa 20 pale. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20. Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 20. Soma Biblia yako vizuri. Biblia inasemaje? Nisomee, Biblia inasemaje?
Wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la
wakaenda nje katika jangwa la nini?
Tekoa.
Jangwa la Tekoa. Endelea.
Nao walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama, akasema namna hii, akasema sikilizeni, sikieni enyi Yuda na enyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndiyo ndivyo mtakavyothibitika.
Yehoshafati akasimama akasema, sikilizeni, sikieni, enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake,
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Endelea.
Waaminini manabii wake,
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa. Amen.
Unataka mafanikio kwenye huduma, unayataka mafanikio kwenye biashara, unayataka mafanikio kwenye uchumi wako, ni lazima uwe na uwezo wa kumwamini Mungu kwanza. Alafu namba ya pili, waamini watumishi wake.
Amen.
Alafu namba ya tatu, ndipo uone baraka.
Amen.
Sasa kuwaamini watumishi maana yake ni kufuata maelekezo ambayo utapewa na watumishi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Pasipo kufuata maelekezo hakuna mabadiliko.
Amina.
Kumwamini mtumishi maana yake ni kufuata maelekezo, kile anachosema unafuata. Kwa hiyo cha kwanza ni lazima tumwamini Mungu.
Amen.
Jambo la pili, uamini watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tumwamini Mungu, alafu ni lazima tuwaamini watumishi, kwa sababu Mungu haleti muujiza kwenye maisha yako. Mungu analeta muujiza kwenye maisha yako kupitia mtumishi wake. Sema tena amen. Kwa hiyo mtumishi wake ndiye aliyebeba maelekezo ya tatizo ambalo linakusumbua. Inawezekana unasumbuliwa kwenye uchumi, inawezekana unasumbuliwa na magonjwa, inawezekana unasumbuliwa na mapepo. Unapofuata maelekezo ya kinabii, ni lazima vile vifungo vikatike katike na maisha yako yawe salama. Sema tena amina. Rudia tena, sema amina. Lakini pasipo kufuata maelekezo ya kinabii, kuna vitu haviwezi badilika. Sema amina. Sema amen tena. Hebu rudilia tena ile andiko. Biblia inasemaje? Nimesema lazima umwamini Mungu, alafu lazima uamini mtumishi wake, ndipo uone baraka, ndipo uone mafanikio, ndipo uone mabadiliko. Lakini kama haumwamini Mungu au kama hauamini watumishi wa Mungu ambao Mungu amewasimamisha kwa niaba yake, maana yake hauwezi kuona mafanikio. Kwa hiyo ni lazima umwamini Mungu na ni lazima uamini watumishi. Kuamini watumishi ni pamoja na kile wanachokuelekeza ukifuate, alafu uone mabadiliko. Sema tena amen. Sema amina. Naomba nisomee Yohana 11:40. Biblia inasemaje?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia,
mimi sikukwambia kwamba, sikukwambia ya kwamba
mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini.
Ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
Kwa hiyo cha kwanza lazima uamini. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Yaani lazima umwamini Mungu na ni lazima uamini watumishi wake. Yaani cha kwanza ni lazima uwe na uwezo wa kuamini.
Amina.
Angalia, Yesu anawaambia familia ya kina Lazaro, Lazaro amekufa, lakini ninachohitaji kwenu imani. Sikuambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Kwa hiyo kuna mambo mengine yanashindwa kubadilika kwenye maisha yako kwa sababu hauna uwezo wa kumwamini Mungu, hauna uwezo wa kuamini watumishi wake. Sema tena amen.
Amina.
Unasema tu nitaomba nyumbani. Hata maombi ya nyumbani si Mungu anasikia. Jidanganye. Biblia inasema usinie makuu kupita imani yako. Ukiona mtu anasema nitaombea nyumbani, hata maombi ya nyumbani Mungu anasikia. Yaani hicho ni kiburi, ni kunia makuu kupita imani. Yaani unania makuu kupita imani yako, unania makuu alafu hauwezi kujisaidia, hauwezi kujivusha mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kuvuka mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kuvuka mwenyewe. Yaani hata kama utafunga na kuomba, ni lazima tu Mungu atamgusa mtu wa kukuvusha. Hauwezi kuvuka peke yako. Sema tena amina. Ukiona mtu anasema nitajiombea mwenyewe, nitafanya kila kitu mwenyewe, ni kiburi tu, lakini hawezi kufika mbali. Sema tena amen.
Amina.
Nataka nikupe maandiko yanaweza kukusaidia. Nisomee Mathayo 9 kuanzia mstari wa 27. Biblia inasemaje? Mathayo 9 lakini kuanzia mstari wa 27 pale mpaka 29. Utasoma Mathayo 9 mstari wa 27 mpaka 29. Soma.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti,
Yesu alipokuwa akifanyaje? Akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata. Hao walikuwa ni vipofu. Biblia inasema Yesu anapita tu, lakini vipofu walipomuona wakasema huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Biblia inasema wakamfuata Yesu wakipaza sauti zao wakisema hivi, uturehemu mwana wa Daudi.
wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu wakamwendea mpaka nyumbani.
Yesu akamwambia, "Mnaamini kwamba
Yesu akawaambia vipofu, je, Naamini ya kwamba ninaweza kufanya hili.
Naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana.
Wakamwambia, naam Bwana.
Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu
Ndipo alipowagusa macho akawaambia, kwa kadiri ya imani yenu mpate kuona.
mpate.
Sema amina. Kinachohitajika ni imani. Mambo mengine wewe achana nayo. Unapokwenda kwa mtumishi wa Mungu lazima uamini tu kwamba mtumishi, naamini hili tatizo langu limeisha, naamini nitavuka, naamini nitafanikiwa. Kwa nini? Mstari wa kwanza tutaenda taratibu mpaka wa 7 pale. Ndio maana nikasema nabii ana uwezo wa kukuombea. Biblia inasema pana tofauti za karama, lakini roho ni yule. Pana tofauti za kutenda kazi, lakini roho ni yule.
Yule.
Lakini si mtu anaweza akawa na karama zaidi ya moja.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Hebu soma. Hebu soma Mwanzo 20 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Ibrahimu akaondoka huko
Sikiliza kwa makini. Soma tena.
Ibrahimu akaondoka
Ibrahimu akaondoka akaenda nchi ya kusini,
huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri,
akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari.
naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe,
Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu.
huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari
Basi Abimeleki mfalme wa Gerari
akapeleka watu wakamtoa Sara.
akapeleka watu wakamchukua Sara, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke,
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu, kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu, ni mke wa mtu.
kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Endelea.
Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia,
Basi Abimeleki alikuwa hajamkaribia bado, akasema, we Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?
akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu?
Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu?
Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu.
Na mwanamke mwenyewe yeye alisema huyu ni ndugu yangu.
Kwa ukamilifu wa moyo wangu, na kwa kuwa safi,
Kwa ukamilifu wa moyo wangu, kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi.
Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya haya, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi.
Kwa hiyo sikukuacha umguse.
Kwa hiyo sikukuacha umguse.
Basi sasa
Msitetemeke. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii.
umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea.
Rudilia, sema yeye ni nabii.
Yeye ni nabii.
Rudia kwa nguvu nikusikie. Rudia kanisa nisikie.
Yeye ni nabii.
Unakubali sasa Ibrahimu ni nabii? Eh? Sio baba tu wa imani. Yaani wewe usimtazame baba wa imani. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa ni nabii. Angalia maandiko vizuri na angalia kitu Mungu anachomwambia Abimeleki. Anamwambia sikiliza, huyu mwanamke kama hujamkaribia, sikiliza nikupe maelekezo. Nenda sasa kamrudishe huyu mwanamke kwa mume wake, maana mume wake ni nabii. Hebu sema tena nabii.
Ni nabii.
Hebu rudia tena nabii.
Nabii.
Rudia tena.
Nabii.
Mke wa nabii ukimfuatafuata Mungu lazima akutokelezee.
Amina.
Sema amina.
Amina. Atakuombea upate kuishi, bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wako wote
Naye atakuombea upate kuishi, bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wako wote.
ulio nao.
Sema amina.
Amina.
Huyu mke wa manabii ukimgusa utakufa. Ukitaka kufanikiwa mrudishe, maana nabii ataombea maisha yako, na nabii akiombea maisha yako, nyumba yako itapona, uchumi wako utapona, biashara yako itapona, ndoa yako itapona, kazi yako itapona.
Amina.
Kwa hiyo nabii Na uwezo mkubwa wa kuyaombea maisha yako na maisha yako yakaleta mabadiliko makubwa. Sema tena amina. Rudia tena, sema amina. Naomba nisomee hiyo andiko tena, mtu wa Mungu.
Basi sasa umrudishe mwanamke.
Ndiyo, mrudishe mwanamke.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
Ndiyo, kwa mtu huyu, yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi, bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote.
Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote.
Ni mstari wa ngapi huo mwanangu? Umefika
Nimeshasoma mpaka mstari wa 7.
mpaka mstari wa 7 eh?
Ndiyo.
Anasema usipomrudisha hakika utakufa wewe na watu wote. Nataka nikakupe kamstari kengine tena pale, alafu uone baada ya Abimeleki kuombewa na nabii nini kilitokea kwenye maisha yake. Soma huo huo mstari wa 20. Mwanzo sura ya 20. Nenda mstari wa 17. Toka mstari wa 7 nenda mpaka 17. Biblia inasemaje?
Ibrahimu akamwomba Mungu.
Ibrahimu akamuomba Mungu.
Mungu akamponya Abimeleki
Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa.
na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Kumbe kulikuwa kuna roho ya utasa kwenye familia ya Abimeleki, kwenye nyumba ya Abimeleki. Lakini baada ya Ibrahimu nabii kumwombea Abimeleki, Biblia inasema Mungu akaponya nyumba ya Abimeleki. Nami ninakuombea Mungu aponye uchumi wako, Mungu aponye ndoa yako, aponye biashara yako, aponye afya na kazi zako.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Rudia tena hicho kiandiko, mtu wa Mungu, nikisikie vizuri.
Ibrahimu akamwomba Mungu.
Akamuomba Mungu.
Mungu akamponya Abimeleki
Nabii alipomuomba Mungu nini kinatokea?
na mkewe
Anasema Mungu akamponya Abimeleki na mke wake na wajakazi wake, nao wakazaa.
na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Maana yake hii familia kulikuwa hamna uzao, roho ya utasa ilikuwa inawasumbua. Lakini baada ya nabii kumuomba Mungu, Biblia inasema Mungu akawaponya, akaponya nyumba ya Abimeleki. Nami kama nabii ninakuombea Mungu aponye uchumi wako, Mungu aponye biashara yako, Mungu aponye ndoa yako, Mungu aponye kazi zako, Mungu aponye afya yako, Mungu abadilishe historia yako.
Amen. Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Sema tena amina, sema amen.
Amina. Amen.
Nabii ana uwezo wa kukuombea na vitu vikatokea. Angalia Hana
Abe.
shakara masiri bosakarabas mayandarabasikiri shekeri mayandes masherebos. Naomba niseme kitu kimoja.
Ndio.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hizi namba tatu hizi kwani zinanisumbua? Hizi namba tatu. Kwani nyinyi kwenye familia yenu mko wangapi?
Sawa.
Mko saba eh?
Ndio.
1, 2, 3. Hizi namba tatu hizi. Ni nani anaanziwa na jina lina B, ba, baba, B?
Kuna ndugu yangu anaitwa Elibariki.
Ba. Yaani kikuangalia wewe namuona mtu mlevi.
Kuna ndugu yangu anaitwa Elibariki.
Kikuangalia wewe naona mtu mlevi, yani analewa, analewa, analewa pombe kupita kiasi. Lewa, lakini wewe uombe. Kuna mtu namuona kwenye familia yetu,
Yupo.
lakini umri wake kidogo unatakiwa awe sasa na mahusiano, aolewe sasa, lakini hajaolewa.
Ameolewa.
Kaolewa.
Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Anatolika.
Ngapi?
Hajafanikiwa kupata watoto.
Shara masi. Yuko mpaka sasa hivi na mume wake?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ah. Huyu dada wewe anatulia. Anatulia. Huyu dada si dada yako eh?
Ndio. Ndio.
Mara nyingi anapata maumivu upande wa kushoto. Alishawahi kukwambia kwenye tumbo.
Alia.
Kwenye tumbo eh?
Ndio.
Upande wa kushoto.
Sijajua kama ni wa kushoto.
Lakini anapata maumivu kwenye tumbo.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Sioni ndoa yake.
Sawa.
Umeelewa hicho nilichosema?
Ndio.
Sasa tunahitajika tumuombee huyu dada, turejeshe ule moyo wa yule baba, ule moyo turejeshe, alafu tumuombee Mungu afungue tumbo lake aweze kupata uzao. Unanisikiliza vizuri? Lakini dada yako, ngoja nikuulize tu kitu kimoja.
Ndio.
Dada yako aliwahi kuchumbiwa na Muislamu kabla ya huyu mwanamume amemuoa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Alafu akamkataa.
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Ndo akaja kuolewa na huyu baba.
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Dada yako ana muda gani kwenye ndoa?
Na miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Nilikwambia wewe kanisa, nabii ana uwezo wa kufanyaje? Kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Kwa hiyo nabii ana uwezo wa kuomba, nabii ana uwezo wa kutamka, nabii ana uwezo wa kukuelekeza. Yaani akakuelekeza, alafu akikuelekeza ukitii, ndo mahali ambapo Mungu anaenda kukufungua. Naiona ni kama ya mabonge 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 mabonge, damu kama ya mabonge mabonge, lakini naona damu, ila naona ina mabonge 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 makubwa hivi, lakini naona damu. Sasa nataka nikuulize, ninapoona hii damu alafu naona mabonge mabonge, ninatafakari kwamba kuna shida gani ama kuna nini? Yeah. Kuna shida gani ama kuna nini? Uliwahi kupata mzunguko ambao haukati?
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Siku za karibuni,
Hapana. Siku za nyuma.
Siku za nyuma, lakini ukawa unatoka mabonge mabonge mabonge.
Ndio. Ndio.
Hmm?
Ndio.
Mm. Ni kitu gani huwa kinatembea hapo kwenye unaona vile umeweka mikono yako hivyo hivyo ulivyoweka mikono yako. Rudisha. Hivyo. Unaona vile umeweka mikono yako hivi?
Ndio.
Ni kitu gani huwa kinatembea haya maeneo? Kama kinapita fya. Unakisikiaga kwanza? Waliokaa kwenye tumbo lake ninawaamuru waanze kuondoka. Waliokaa kwenye tumbo, waliokaa kwenye tumbo kuzuia huyu dada asipate uzao, kuzuia huyu dada asipate uzao, kuzuia huyu dada asipate uzao kwa jina la Yesu. Haya, ninaamuru achieni tumbo lake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yes, toka kwa jina la Yesu. Mayandarabus. Toka kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye tumbo. Naamuru moto kwenye hilo tumbo. Ndio. Yes. Naamuru moto upita kwenye tumbo. Toka! Yes. Yes, kwenye tumbo. Haya. Achia tumbo. Achia tumbo. Mwachie tumbo sasa. Tumbo. Yes. Wewe. Yes. Roho ya nyoka kwenye hili tumbo. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Toka.
Kwa jina la Yesu. Yes, achia tumbo, achia tumbo, kamata kitovu chake. Masheboko sakarabayanda. Yes, moto. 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 Yes, kamata kitovu. Uso wake. Mmekaa wangapi hapa? Kwenye tumbo mko wangapi? Mko wangapi kwenye tumbo lake? Mpo wangapi kwenye tumbo lake? Wa kwanza 17:10 mpaka 14. Wafalme wa kwanza 17 mstari wa 10 mpaka wa 14 pale. Biblia inasemaje? Nisomee. Nisomee vile Biblia inasema. Wafalme wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 14. Twende.
Basi akaondoka
Basi akaondoka
akaenda Sarepta.
akaenda Sarepta.
Hata alipofika langoni pa mji,
Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwapo akiokota kuni.
kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni, akamwita.
Sikiliza nikwambie, Biblia inasema wakati Eliya alifunga mvua miaka 3 na miezi 6, Mungu akampa maelekezo, akamwambia kunguru atakulisha, asubuhi utakula mkate na jioni utakula nyama. Na ndivyo ikawa. Na akaambiwa utakunywa na maji ya kile kijito. Biblia inasema baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka maji. Neno la Bwana likamjia Eliya kusema, ondoka hapo uende Sarepta, kuna mwanamke mjane nimemuandaa huko Sarepta, atayatunza maisha yako. Sema tena kanisa, amina. Atatunza maisha yako. Kwa hiyo ni Mungu alikuwa anampa maelekezo mtumishi wake Elisha. Nini kinatokea mtu wa Mungu pale?
Basi akaondoka,
Basi Elisha akaondoka yako, naye akasema yule mwanamke akamwambia, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe.
naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia.
Sema amina. Huyu mwanamke ni mwanamke ambaye kukata tamaa. Anakutana na nabii Eliya, anamwambia niletee kidogo kipande cha mkate. Anamwambia sina kitu ila konzi hii na mafuta kidogo katika chupa. Ninaenda nikaokote kuni mbili nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule, alafu tukafe. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye amekwisha kukata tamaa. Sema tena amen. Huyu mwanamke amekata tamaa. Huyu mwanamke haioni kesho yake. Huyu mwanamke akiitazama kesho yake anaona ni kesho ya maumivu. Akiitazama kesho yake anaona mauti inamfuatilia. Lakini Biblia inasema alipokutana na Eliya, Eliya alihitaji kipande cha mkate kwa yule mwanamke, lakini mwanamke anamwambia mimi sina kitu mtumishi, sina chochote hapa, nimekata tamaa, maisha yangu yameshanishinda. Yani hapa nilipo, yani ninaona bora nife, maana sina faida yoyote ya kuishi hapa duniani. Ninaokota hizi kuni nikaipikia nafsi yangu na mwanangu, alafu tule, alafu tukafe. Elisha anamwambiaje? Soma pale.
Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, kama ulivyosema, lakini nifanyie kwanza mkate mdogo,
Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako.
kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Angalia, nabii anampatia maelekezo, anamwambia sikiliza mwanangu, pamoja una mazingira magumu, pamoja maisha yako hayaeleweki, lakini hicho kipande cha mkate ni lazima ukilete kwa nabii kwanza. Na baada ya kuleta hicho kipande cha mkate kwa nabii, Mungu amenipa maelekezo yatakayobadilisha.
Maisha yako leo. Sema tena amen.
Amen.
Lakini huyu mwanamke, neno la kinabii linasababisha maisha yako yastawi, uchumi wako ustawi, biashara yako istawi. Kwa hiyo mwanamke hakuangamia baada ya lile neno ambalo mtumishi wa Mungu Eliya alilitamka pale kwenye maisha yake, hakuiona mauti tena, lakini maisha yake ya kiroho na maisha yake ya kawaida yakaanza kustawi. Sema tena amen. Na mimi ninakutamkia neno litakalosababisha uchumi wako ustawi kwa jina la Yesu. Ndoa yako istawi kwa jina la Yesu. Biashara yako istawi tena.
Amen.
Huduma yako istawi tena.
Amina.
Huduma yako ikawe na mabadiliko.
Amen.
Uchumi ukawe na mabadiliko.
Amen.
Maisha yako yakawe na mabadiliko.
Amen.
Sema tena amen.
Amina. Yes.
Lakini mwambie mama yako aniombee.
Ndio. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mwambie tu aniombee.
Okay, sawa.
Mwambie aniombee nipate kibali ya kuja kwenye nyumba yake.
Ndio. Ndio. Sawa mtumishi.
Sio kwamba sioni simu yake na sio kama vile siongei naye.
Ndio. Ndio.
Naongea naye alafu naiona simu yake, lakini mimi kuja ndo shida.
Ndio.
Yaani kila nikimsikiliza Mungu huku ndani sijasikia mimi nije.
Ndio.
Ndio maana unaona ninanyamaza tu.
Ndio.
Lakini namba yake ninayo, tunaongeaga wakati mwingine akinipigia hivyo. Lakini ninaomba ukamwambie nabii amesema umuombee.
Ndio. Sawa.
Mungu ampe kibali cha kuja. Umenisikia?
Sawa mtumishi.
Lakini kitu kingine ninachotaka nikueleze, naona kesi iko mbele ya mdogo wako, naona kesi.
Ndio.
Naona kuna kesi mbaya iko mbele yake. Siku sio nyingi, hili jambo linaweza likamletea matatizo. Naona kesi. Na ni kesi yaani naona kesi, alafu naona biashara. Biashara. Na hii biashara kuna dada mmoja atakuta na Wafalme wa Pili tena mstari wa 5, lakini some kwanza Wafilipi 4:19. Biblia inasemaje? Wafilipi 4:19, alafu mwingine afungue Wafalme wa Pili kuanzia sura ya 5 mstari wa 8. Wafalme wa Pili 19, Biblia inasemaje?
Wafilipi 4:19.
Ndio. Wafilipi 4:19.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Semaje?
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia ya kwamba mfalme wa Israeli ameararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akasema namna hii.
mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako?
Naamani alikwenda kwa Elisha akiwa tayari ana maelekezo yake, anatamani Elisha ashike mikono yake ukoma uondoke. Anatamani Elisha aombe kwa jina la Mungu wake ukoma uondoke. Kumbe Elisha alikuwa na maelekezo mengine tofauti na kile Naamani alichokuwa anakiwaza. Sema kanisa, amina. Unapokwenda kwa nabii usiende na maelekezo yako, ama ujifunze kufuata maelekezo ya kinabii. Sema maelekezo ya kinabii. Rudia tena, maelekezo ya kinabii.
Maelekezo ya kinabii.
Nabii ana uwezo wa kuwa na maelekezo yako, lakini wewe huwezi kuwa na maelekezo ya nabii. Nabii ndo anakuwa na maelekezo yako, kwamba hapa Mungu ananiambia nenda kajichovye pale kwenye mto mara 7.
Amina.
Unajichovya na sawasawa na neno la nabii. Biblia inasema kama kulikuwa kuna ukoma kwenye biashara, ukoma unaondoka. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa nguvu yako, uweza wako na mamlaka yako. Nalibariki jina lako, naliinua jina lako, nalipa heshima jina lako.
Nalipa sifa jina lako. Ninaita damu ya Yesu. Nataka sauti, ninaita damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya kazi zangu, juu ya biashara yangu, juu ya ndoa yangu. Ninaomba neema yako inifunike tena. Ninaomba neema yako inipiganie tena. Ninaomba neema yako initetee tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nipe kibali, nipe neema, niweze kufanikiwa, niweze kufanikiwa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba neema yako ifunike maisha yangu, naomba neema yako ifunike maisha yangu kwa jina, kwa damu ya Yesu. Kila maelekezo nitakayoyapokea kutoka kwa nabii yakasababishe maisha yangu yabadilike, uchumi wangu ubadilike, biashara zangu zibadilike, mipango yangu ibadilike. Kila roho ya kiburi inayonivamia kwa jina la Yesu, nang'oa kila pando, nang'oa kila pando, nang'oa kila uharibifu, nang'oa kila pando kwa jina la Yesu ambalo shetani amelipanda kwenye maisha yangu, nishindwe kupokea maelekezo ya kinabii yakabadilishe maisha yangu kwa jina la Yesu, la Yesu.